Ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Leo siku ya Jumatatu tarehe 16 Mei 2022, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu Mbunge amewasilisha bungeni mpango wa wizara na makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2022-2023 pamoja na maeneo ya kipaumbele ambayo wizara itajikita katika kutekeleza kwa mwaka huu. Sisi ACT Wazalendo kupitia msemaji wa kisekta ya afya tumeisikiliza, kuichambua na kuimulika ili kuona kwa namna gani inaakisi matarajio na matamanio ya wananchi. Katika kufanya hivyo, hotuba hii ya msemaji wa kisekta afya ya ACT Wazalendo imekuja na hoja 10 muhimu kuhusu hotuba ya bajeti ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Zifuatazo ni hoja 10 za ACT Wazalendo kuhusu bajeti hii. Hoja namba 1, upungufu mkubwa wa dawa, vifaa, vifaa tiba na vitendanishi katika hospitali za umma. Upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba na vitendanishi ni muhimu katika utoaji wa huduma bora za afya. Hali ya vituo vya afya nchini hairidhishi kabisa. Bado kuna upungufu na matatizo ya upatikanaji wa dawa, vifaa na hivyo kuathiri utoaji wa huduma bora. Uwekezaji wa ujenzi wa vituo vya afya unapaswa kwenda sambamba na jitihada za kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa wananchi. Tafiti za viashiria vya utoaji wa huduma za afya nchini 2018 zinaonyesha hali ya upatikanaji wa dawa katika vituo vya afya vya umma ambayo ni wastani usiozidi 60%. Pia zinaonyesha kuwa ni chini ya nusu, yani 49% ya dawa muhimu kwa wanawake wazazi zilipatikana. Ni 8% tu ya vituo vilivyokuwa na dawa zote 18 muhimu, kwa sababu wizara ilitoa list ya dawa 18 muhimu kwa ajili ya wamama wajawazito, na ni 8% tu ya vituo vilivyokuwa na dawa 18 muhimu kwa afya ya binadamu, na ni 1% tu ya vituo vya vijijini ndio waliokuwa na dawa hizo. Kwa mujibu wa takwimu ya wizara 2021, hali ya upatikanaji wa dawa aina 312, yani 312 katika vituo vya kutolea huduma za afya hapa nchini ilifikia 71%. Na katika maghala ya MSD ni 51% tu ikilinganishwa na hali ya upatikanaji wa dawa katika kipindi hicho kwa mwaka 2019-2020, ambapo upatikanaji ulikuwa ni 80% katika vituo vya kutolea huduma na 56% katika maghala ya bohari ya dawa. Upatikanaji wa dawa kwa ngazi ya zahanati ni 43%, vituo vya afya ni 42%, hospitali za wilaya ni 50%, hospitali za rufaa na mikoa ni 76% na hospitali za kanda ilikuwa ni 71%. Hali hii inathibitishwa pia na ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mwaka 2020-2021 inaonyesha ufanisi mdogo wa bohari ya dawa MSD, kwani ilishindwa kwa 66% kutimiza mahitaji ya baadhi ya dawa na vifaa tiba kwa wateja. Hadi Juni 30, 2021, bohari kuu ya dawa iliweza kutimiza 34% tu ya jumla ya bidhaa ambazo ni milioni 43,180,884. Dawa hizo na vifaa zilizoagizwa na vituo vya afya, yani wateja. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuongeza bajeti kwa ajili ya usambazaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kwenye vituo vyote vya afya nchini. Pili, serikali ijenge uwezo wa bohari ya dawa ili iweze kuelekeza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Serikali ifuatilie kwa umakini utaratibu wa ugavi wa dawa katika hospitali za wilaya na rufaa ili kudhibiti ubadhirifu na wizi wa dawa unaofanywa na baadhi ya watendaji wasio waaminifu na pia wachukuliwe hatua stahiki. Hoja yetu ya pili ya ACT Wazalendo tulokuja nayo katika bajeti hii ni utendaji usioridhisha wa bohari ya dawa, yani MSD, unaoongeza ukosefu wa dawa nchini na vifaa tiba kwenye vituo vya huduma vya kutolea huduma ya afya ya jamii. Athari za utendaji mbovu wa MSD ni kubwa kwa taifa. Kuna mlundikano wa bidhaa takriban milioni 7,676,436 zilizoagizwa kwa fedha za walipa kodi ambazo sasa hazifai tena kwa matumizi, yani zime expire. Ripoti ya CAG ya 2020-2021 ilibaini uwepo wa jumla za bidhaa hizo za thamani ya shilingi bilioni 22.8 zilizopitwa na muda zilizokuwa kwenye maghala ya bohari ya dawa kuanzia tarehe 16 Aprili 2000 hadi tarehe 30 Juni 2021. Hapa tunaongelea miaka 20 kwamba dawa zipo ndani ya bohari ya dawa na dawa hizo zimesha expire, zimeshapitwa na muda, lakini bado hazijaharibiwa na serikali. Aidha, MSD imeshindwa kuteketeza dawa zilizopitwa na muda za kufubaza VVU ukimwi hata baada ya kulipwa na kupewa ruhusa ya kufanya hivyo. Ripoti ya CAG ya 2020-2021 inaeleza, CAG mwenyewe anasema, nitanukuu, nilibaini bohari kuu ya dawa ilipokea fedha kutoka kwa wafadhili ambazo ni dola za Kimarekani 239,023.92 ili kugharamia zoezi la kuharibu dawa za kufubaza VVU yani ukimwi. Hata hivyo, ingawa ruhusa ya uteketezaji dawa hizo zilishatolewa na Wizara ya Fedha na Mipango tarehe 7 Oktoba 2021, dawa hizo hazikuharibiwa hadi wakati wa ukaguzi huo mwezi Disemba 2021, dawa hizo hazikuwa zimeharibiwa. Sisi ACT Wazalendo tunapendekeza haya kwa serikali. Serikali itenge bajeti ya kutosha ili kuwezesha bohari ya dawa kufanya kazi kwa uhuru na kuiwajibisha. Aidha, bohari kuu ya dawa iongeze watafiti na wataalamu wa ugavi kuhakikisha hakuna upoteaji au ukosekanaji wa dawa kiholela. Hoja yetu ya tatu ACT Wazalendo tulioibua kwenye bajeti hii ni uhaba wa miundombinu, ubadhirifu na ucheleweshwaji wa ujenzi wa vituo vya afya. Uwiano uliopo kati ya vituo vya afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za rufaa bado hauridhishi. Ukiangalia zahanati pamoja na hospitali za rufaa, uwiano wake hauridhishi. Sera ya kuwa na zahanati kila kijiji na kituo cha afya kila kata haijatekelezwa kwa maeneo yote. Pia kuna uhaba wa miundombinu ya afya kama vile vitanda na huduma za ya maeneo ya mapumziko ya wagonjwa, maabara za kiuchunguzi pamoja na vyumba vya upasuaji. Taarifa za Ofisi ya Takwimu ya Taifa inaonyesha kuna jumla ya hospitali za serikali 185, vituo vya afya 779 na zahanati 5395 tu. Okay. Pia kwenye baadhi ya vituo vya afya kuna ukosefu wa miundombinu msingi kama vile maji safi, vyoo bora na umeme. Utafiti wa viashiria vya utoaji wa huduma za afya 2016 ulionyesha ni nusu tu, yani 50% ya vituo vya afya ndivyo vyenye maji safi, vyoo bora na umeme. Hata hivyo, kuna tofauti kubwa kati ya vituo vya vijijini na mijini. Yaani tukilinganisha vituo vya vijijini ni 36% tu vyenye miundombinu mizuri na ile ya mijini ni 79%.
Mathalan, vituo vya afya vya vijijini vinakosa huduma za umeme na maji safi ambazo ni rasilimali muhimu katika sekta ya afya. Hali hii inaendelea hata sasa kwenye maeneo mengi ndani ya nchi yetu. Vile vile kuna hila na ubadhirifu katika utekelezaji wa ujenzi wa vituo vya afya kupitia fedha za Uviko 19. Kuna malalamiko mengi kuwa utekelezaji wake umegubikwa na hila na viashiria vya ubadhirifu. Katika ziara ya Katibu Mkuu wa ACT Wazalendo mwezi wa Disemba mwaka 2021 na Januari 2022 kwenye mikoa ya Kusini, tulikutana na changamoto na migogoro inayotokana na utekelezwaji wa miradi hiyo kwenye na zinazoambatana na hila za kisiasa. Maeneo yaliyopaswa kujengwa vituo vya afya yalibadilishwa licha ya wananchi kufanya jitihada za awali za kujitolea wenyewe. Mathalan, katika kata ya Mikoma 2 wilaya Newala Mtwara, kituo cha afya kimejengwa kwenye kijiji anachotokea mbunge badala ya Mikoma 2 ambapo tayari kuna nguvu kubwa ya wananchi. Vile vile mkoa wa Lindi katika wilaya ya Kilwa tulikutana na migogoro kwenye vijiji viwili, kijiji cha Mandawa ambapo ilipopaswa kujengwa kituo cha afya kimehamishiwa hoteli tatu. Pili, katika kijiji cha Njinjo kituo cha afya kimehamishiwa Kipindimbi badala ya kujengwa Njinjo. Hila za kisiasa katika utekelezaji wa miradi zimetokea maeneo mengi nchini. Hii ni mifano michache tu. Aidha, CAG katika ripoti yake 2020-21 amebaini kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa majengo ikiwemo hospitali za wilaya, vituo vya afya na zahanati katika mamlaka 54 za serikali za mitaa zilizopokea kiasi cha shilingi bilioni 31.1. Ucheleweshaji huo umekuwa kwa kipindi cha kati ya miezi 3 hadi miaka 3. Hoja yetu ya nne sisi ACT Wazalendo katika bajeti hii ni upungufu wa watumishi wa afya katika hospitali za umma. Uhaba wa watumishi wa afya katika vituo vya afya umekuwa ni tatizo sugu na la muda mrefu, hali inayopunguza ufanisi wa wafanyakazi na kupunguza ubora wa huduma za afya kwa wananchi. Idadi ya chini kabisa ya watumishi wa afya inayohitajika nchini, watumishi wa afya wanaohitajika hapa ni 145,454, lakini waliopo sasa hawazidi 70,244, na hivyo kuna upungufu wa watumishi 75,211 ambayo ni sawa na asilimia 52. Kwa uchache wetu tunahitaji at least 145,000, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea watumishi walioko katika sekta ya afya ni asilimia 52. Mfano, tutazame tatizo kubwa la hospitali ya taifa Muhimbili. Upatikanaji wa watumishi wa umma katika hospitali ya Muhimbili ni mdogo. Ikama ya hospitali ya taifa Muhimbili kwa mwaka wa fedha 2020-2021 inaonyesha uhitaji wa wafanyakazi 4567 hadi kufikia Novemba 2021. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG ya mwaka 2020-2021, hospitali hii ilikuwa na jumla ya watumishi 2734, ikiwa ni upungufu wa watumishi 1833 sawa na asilimia 40. Idara inayoongoza kwa upungufu wa watumishi ni maternity block 2. Ukiangalia hili ni eneo muhimu sana na upungufu huo ni wa watumishi 171. Hii ni idara inayoshughulikia watu wawili kwa wakati mmoja, yani mama mjamzito na mtoto aliye tumboni. Kwa hali hii vifo vya mama na mtoto havitaweza kupungua kwa kasi tunayoitaka kwa sababu ya watumishi ni wachache. Ikiwa upungufu huu utaendelea, pamoja na hayo matumizi yanayosababishwa na matatizo yanayosababishwa na mazingira mabovu au kushindwa kupata huduma za haraka kwa wajawazito kunaongeza kasi ya maradhi yanayoweza kuepukika kwa watoto wachanga kama vile utundio wa mgongo, yani cerebral palsy. Yani kukiwa na wafanyakazi wachache, manake mama mjamzito anatakiwa apate huduma wakati wote. Ikiwa kuna wafanyakazi wachache, manake mama hatapata huduma bora na atakuwa na riski ya kumsababishia mtoto apate utindio wa mgongo ambayo inasababishwa na mtoto kutoweza kulia kwa wakati wa kuzaliwa. Serikali inatakiwa kuajiri wahudumu wa afya ili kupunguza idadi ya vifo vya mama na mtoto, kuweka mifumo mizuri inayosimamia haki na wajibu wa wafanyakazi wa afya ili kuwawajibisha endapo utafanya uzembe wakati wa kuwahudumia wanajamii. Vile vile wahudumu wa afya wanatakiwa kupewa mafunzo ya mara kwa mara ikiwemo mafunzo ya huduma kwa wateja, mafunzo ya huduma za dharura kwa mama wajawazito na mafunzo ya uwajibikaji ili kuongeza ufanisi kwa wafanyakazi hawa. Ukiangalia mambo matatizo mengi yanayosababishwa na sekta hii ni kwa sababu ya ukosefu wa huduma za kijamii, ukosefu wa ile tunasema huduma kwa wateja, yani mapokezi unayoyapata kwa daktari au kwa nesi yanakuwa hayaridhishi kwa sababu wale wafanyakazi hawajapatiwa mafunzo ya mara kwa mara. Namba tano ambayo hoja namba tano ambayo tumekuja nayo ACT Wazalendo ni utendaji mbovu wa mfuko wa bima ya afya, yani NHIF. Mfuko wa bima afya una jukumu la kutoa huduma bora kwa jamii, kwa wanachama wake bila ya kujali hali ya ugonjwa au kipato cha mchangiaji. Hadi Machi 2020 mfuko wa NHIF ulikuwa umesajili wanachama 1,127,956 na wanufaika walikuwa ni 4,341,993, sawa na 8% tu ya Watanzania wote. Kwa hiyo angalie burden iliyokuwepo kwa wananchi ambao hawana hizi kadi za NHIF, ikiwa ni pungufu ya 1% tu kutoka 9% ya mwaka 2020. Mfuko huu wa NHIF kwa sasa unaendeshwa kwa hasara, na kwa mwaka 2020-2021 mfuko umepata hasara ya shilingi bilioni 109.71. Gharama za uendeshaji na ulipaji wa mafao ulikuwa zaidi ya makusanyo ya michango. Licha ya kuja na matabaka ya wachangiaji, mfuko huu hauna fedha za kutosha kuwahudumia wanachama wake. Katika ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali ya mwaka 2020 mwaka 2021, kumeonekana udhaifu wa kiutendaji kwa NHIF uliosababisha hasara ya mabilioni ya fedha yanayotokana na ukusanyaji hafifu wa madeni, utoaji mikopo na uwekezaji mbovu katika fedha za umma. Mfumo wa bima afya umeendeshwa kwa hasara kwa miaka takriban mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2018 2019 hadi mwaka 2020 21 mpaka 2022. Hasara zinazotokana na madeni yaliyokopwa na serikali umepelekea mfuko wa bima kuleta vifurushi vipya kufidia makosa yake kwa kutoza wananchi gharama zaidi ya kupunguza mafao wanayoyapata wananchi wanapoumwa. Nitarudia. Mfuko wa bima afya umeendeshwa kwa hasara kwa muda wa miaka takriban miaka mitatu kwa sasa, kuanzia 2018 hadi 19 na kufikia 2020 21 22. Hasara zinazotokana na madeni yaliyokopwa na serikali umepelekea mfuko wa bima kuleta vifurushi vipya kufidia makosa yake kwa kutoza wananchi gharama zaidi ya kupunguza mafao wanayopata wananchi wanapoumwa. Wananchi hawapaswi kutumika kulipa gharama za maamuzi mabovu ya serikali. ACT Wazalendo katika ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 Tuliahidi kuhakikisha suala la changamoto za kiafya kuwa ni historia. Utendaji usioridhisha wa hospitali za kanda na hospitali za rufaa za mikoa. Wizara kwa kushirikiana na wadau wake ilifanya tathmini katika halmashauri zote 184 na hospitali za rufaa za mikoa kuhusu ufanisi wa mfumo wa ugavi wa dawa na kubaini kuwa karibia kila kituo kinakabiliwa na tuhuma za usimamizi duni wa mnyororo wa ugavi, jambo linalosababisha kiasi cha zile za mikoani. Bado ubora wa huduma unalazimisha mifumo ya rufaa mara kwa mara kwenda kwenye hospitali ya taifa, jambo ambalo linasababisha msongamano kwa wagonjwa na kuzorotesha kwa utoaji wa huduma kutokana na kuzidiwa uwezo. Ukiangalia kuna hospitali nyingi za kanda, kuna hospitali tatu kubwa za kanda, lakini hospitali hizi hazina vifaa wala hazina mifumo mizuri ya kiuchunguzi, basi unakuta wagonjwa wanapelekwa kwenye hospitali ya taifa ambapo wafanyakazi ni watu kidogo, lakini pia na huduma zinazotolewa hazikidhi haja za wananchi. ACT Wazalendo tunaendelea kutoa rai kwa Wizara ya Afya kuhakikisha zinaboresha huduma na kusimamia utendaji wa watumishi katika hospitali za umma. Hoja namba 7 ya ACT Wazalendo iliyokuja kwenye bajeti hii ni mfumo wa sasa wa kugharamia afya unatengeneza na kukuza matabaka nchini. Tangu serikali ilipoanza kutekeleza sera ya uchangiaji wa huduma muhimu kama vile za afya na elimu, kutokana na sera ya urekebishaji wa uchumi na soko huria mwanzoni mwa mwaka 1990. Nitarudia. Tangu serikali ilipoanza kutekeleza sera ya uchangiaji wa huduma ya afya kama vile za afya ya elimu kutokana na sera ya urekebishaji wa uchumi na soko huria mwanzoni mwa mwaka 1990 kumeongeza pengo kubwa la wenye nacho na wasio nacho katika kupata huduma za afya. Upatikanaji wa huduma za afya kwa sehemu kubwa unategemewa na uwezo wa mwananchi kununua huduma hiyo badala ya uzito wa ugonjwa wenyewe. Jitihada za serikali katika kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za afya kwa usawa zinazuiwa na gharama kubwa na mifumo mibovu ya kuunganisha nguvu za wananchi ili kupanua wigo na uwezo wa serikali kugharamia huduma. Mfumo wa sasa wa ugharamiaji wa huduma za afya umeachwa kwenye mabega ya wananchi, aidha kwa kutumia pesa taslimu au kwa kupitia mfumo wa bima ya afya. Kwa mujibu wa taarifa za Wizara ya Afya, jumla ya Watanzania milioni 8,224,271 sawa na asilimia 14.7 ya Watanzania wote ambao ni Watanzania wote takriban sasa hivi ni milioni 59.4 ndio wanaonufaika na huduma za bima ya afya. Mfuko wa NHIF kwa sasa unahudumia wananchi milioni 1,127,956 na wanufaika milioni 4,341,993 sawa na asilimia 8 ya Watanzania wote, huku asilimia 5.4 wanahudumiwa na bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa, yani CHF. Asilimia 0.3 wanufaika wamejiunga na kupita kwenye SHIB NSSF na asilimia 1 wanatumia bima za makampuni binafsi. Kwa hiyo Asilimia 83 ya nguvu ya Watanzania haimo kwenye mfumo wa bima ya afya. Kwa hiyo uone wananchi wanavyopata shida wakati wanafuata huduma za kiafya kwa kukosa bima ya afya. Takwimu za hali ya uchumi wa taifa ya mwaka 2020 zilitolewa Juni 2021 zinazoonyesha kuwa mwaka 2020 jumla ya Tanzania milioni 42 walikuwa wagonjwa wa nje kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati nchi nzima. Hii ina maana kuwa asilimia 68.4 ya Watanzania waliumwa kipindi hicho. Katika nchi ambayo raia wake wanaumwa kwa kiwango hiki, suala la afya linapaswa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa sana. Kitendo cha serikali kujiondoa kwenye kuwahudumia raia wake kwenye afya kwa namna yoyote ni kumuumiza mwananchi wake. Wote ni mashahidi namna ya watu wanavyopoteza maisha kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu. Ndugu wa marehemu kuzuiwa kuchukua maiti katika hospitali kutokana na marehemu kuwa na madeni yaliyotokana na gharama kubwa za matibabu. Utu wetu unafifia kutokana na makosa ya kimfumo wa afya kutokana na makosa ya kimfumo. Utu wetu unafifia kutokana na kukosa mfumo wa afya ya kujaliana pamoja na kuthaminiana. Kukosekana kwa mifumo rasmi wa hifadhi ya jamii umewafanya watu wengi wasiwe na uwezo wa kupata huduma za matibabu. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa kwenye mfumo wa hifadhi ya jamii ili kumwezesha mwananchi yeyote kupata bima ya afya ya taifa. Hoja ya nane ni sera ya matibabu bure kwa watoto, wajawazito na wazee haitekelezwi kwa ufanisi. Katika nukta za hapo juu nimeeleza na kuonyesha udhaifu wa mfumo wetu wa ugharamiaji, mfumo wetu wa nchi wa ugharamiaji unaochangia kudunisha utu wa Tanzania na kutengeneza matabaka. Pamoja na hali hiyo, watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, wajawazito na wazee wenye umri wa zaidi ya miaka 60 wana haki ya kupata matibabu bure kwa mujibu wa sera ya matibabu kutoka katika vituo vya afya vyote vya serikali. Hata hivyo, utekelezaji wake umekuwa na changamoto kubwa. Tathmini yetu inaonyesha kuwa wastani wa asilimia 40 ya watoto wenye umri wa miaka chini ya umri wa miaka 5 wanalazimika kulipia matibabu. Vile vile kwa wajawazito wanalipishwa matibabu, na inatokea hivyo kwa wenye miaka zaidi ya 60 kulazimika kulipia matibabu. Hizo ni tofauti na utaratibu uliopo. Tunaitaka serikali ifuatilie kwa makini utekelezaji wa sera hii ili kuhakikisha kuwa walengwa ambao ni watoto, wajawazito pamoja na wazee wanapata haki zao za msingi. Hoja ya tisa ni utegemezi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi kutoka nje ya nchi. Sera ya Taifa ya mwaka 2007 imeweka malengo ya kukabiliana na utegemezi wa dawa na vifaa vingine vya afya kutoka nje ya nchi. Changamoto hii bado ingalipo. Mwenendo wa utegemezi wa nchi yetu unazidi kukua. Bohari ya dawa ya serikali ambayo ni MSD imekuwa tu ni wakala wa makampuni ya dawa kutoka nje ya nchi. Bajeti ya serikali katika sekta ya afya kwa sehemu kubwa inaenda nje kwa ajili ya kugharamia dawa, vifaa na vitendanishi. Hali ya utegemezi inazidi kuongezeka na kuathiri bei za dawa, vifaa na vitendanishi, kwa kuwa nchi haiwezi kudhibiti hali hiyo. Pia utegemezi unapunguza uwezo wa kujikimu kwa mahitaji ya afya na kuongeza gharama za huduma za afya kwa kadri ya maamuzi ya soko linavyoamuliwa na makampuni hayo. Vile vile wakati mwingine inaathiri ubora wa dawa na vifaa tiba vinavyoingia nchini kulingana na mahitaji mbalimbali nchini. ACT Wazalendo Tunatambua umuhimu wa taifa kuwa na umuhimu wa taifa kwa uwezo wa kujikimu kwa dawa na vifaa tiba, hivyo inalenga kuwekeza kwenye utafiti na uzalishaji wa dawa salama ndani ya nchi pamoja na vifaa tiba. Hivyo basi, tunapendekeza serikali kuweka utaratibu maalum wa kuwezesha kimitaji viwanda vya ndani na vyuo vya ufundi ili viweze kuzalisha dawa na vifaa tiba kwa kiwango cha kimataifa ili kukidhi soko la ndani na kushindana na lile soko la nje. Aidha, tunaitaka serikali kuimarisha mfumo wa usambazaji dawa na vifaa tiba kwa kutumia teknolojia mbalimbali za mawasiliano na kudhibiti ubora wa dawa na vifaa vya afya vinavyotumika nchini. Hoja ya 10 ambayo ni ya mwisho ni lishe duni ambayo ni janga kubwa kwa taifa letu. Utapiamlo unaendelea kudhoofisha maendeleo katika uhakika wa chakula, uboreshaji wa elimu na afya bora ya mama na mtoto nchini. Kwa mujibu wa utafiti wa idadi ya watu wa afya, idadi ya watu ya mwaka 2016, takriban theluthi ya watoto wote nchini wenye chini ya umri wa miaka 5 wana udumavu na ni 14% wana upungufu wa uzito. Sababu kuu zinazoongoza kuleta utapiamlo ni ukosefu wa lishe ambayo ni lishe mchanganyiko na bora kwa kila kaya, upatikanaji mbovu wa huduma za afya pamoja na maji safi na salama, usafi wa mazingira na miundombinu duni ya lishe. Tanzania inakadiriwa kutumia gharama yenye thamani ya 2.6% ya pato la taifa kila mwaka kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ya udumavu na utapiamlo. Upotevu huu wa mapato ni mkubwa sana. Lazima hatua madhubuti zichukuliwe. Athari za utapiamlo kwa mtoto na kwa watoto wadogo ni ukuaji duni kimwili na kiakili. Aidha, takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa utapiamlo unachangia zaidi ya 50% ya vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Utapiamlo unasababisha wanawake wajawazito kuzaa watoto wenye uzito pungufu na pia vinaweza kusababisha vifo miongoni mwao. Kwa kuhitimisha, kupungua kwa bajeti ya wizara mwaka hadi mwaka kunaonyesha itachukua muda mrefu sana kufikia lengo la kuwa na jamii yenye afya kwa wote. Pia mfumo wetu wa kugharamia na wa ugharamiaji unawaacha wananchi wetu kwenye maumivu makubwa. Bajeti ya serikali inapaswa kuakisi mahitaji ya wananchi katika kupata haki ya afya kwa wote, lakini mwaka hadi mwaka tunaona deni la serikali na ruzuku finyu kwenye bohari ya dawa kunaifanya taasisi hii kuzidiwa na majukumu. Mwisho wa kuwasilisha. Asanteni sana ndugu waandishi habari.
Kuna mwenye swali? Swali?
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.